Karibu tena kwenye channel yangu ya Official Mina's Vlog. Kama ndo kwanza unaingia, naomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Lakini kama wewe mwenyeji basi naomba usisahau pia kusubscribe kwa sababu na watu wanarudia kuangalia lakini hawasubscribe. Jamani, mnipe support. Lakini tatu, msiskip matangazo. Msiskip matangazo kabisa. Hii sio mzuri kwa sisi ma creator wote, sio mimi tu. Kwa sababu tangazo lako ndo litamfanya yeye apate uhai zaidi wa kubakia hapa. Dubai na Omani wapi kuna fursa nyingi? Hili swali nimekutana nalo sana sana. Lakini hiki kitu pia nataka niwafikishieni nyinyi hapo. Ukiniuliza Dubai na Omani wapi kuna fursa nyingi, mimi nitakujibu Dubai. Of course Dubai kuna fursa. Mimi nimekaa Omani, lakini fursa za watoto wapo wa Afrika au wa Tanzania wafanyakazi wanaume kule, lakini sio nyingi kama zilivyo Dubai. Kwa sababu Omani bado wana utaratibu ule, si unajua Omani sheria zao visa mpaka kutolewa Omani au mwenye makampuni. Tofauti na Dubai, Dubai visa unajitolea mwenyewe. Yaani ukikuwa na hela yako tu unakuja. Kwa hiyo ndio tofauti huo, na ndio maana hapa. Afu pili, Dubai ni mji mkubwa sana na ni mji wa biashara. Nafikiri wengi mnafahamu hata kwa kufuatilia kwenye ma TV au kwenye mitandao. Kwa hiyo ukiniuliza fursa, nitakwambia Dubai kuna fursa nyingi sana kwa watoto wa kiume, lakini pia kuna fursa nyingi sana kwa watoto wa kike. Kama wewe hutaki kufanya kazi za ndani, pia fursa zipo. Omani pia wapo wanaofanya kazi za nje wanawake, lakini sio kwa wingi huu ambao nauona Dubai. Omani pia wapo wanaume wanaofanya kazi kule, lakini sio kwa wingi huu ambao nauona Dubai. Dubai kuna kila nchi iko hapa. Kuna kila nchi, Kameruni, sijui Kongo, Uganda, Tanzania, Kenya na Nairobi, subhanallah, Burundi, yani Nigeria, Zambia, Zimbabwe, Malawi, wote wako hapa. Nazungumzia kwa Afrika, iwe East Africa, West Africa au Central Africa, lakini wote wako hapa. Yaani tukiufupi dunia nzima mimi nasema iko Dubai, kwa sababu hamna nchi ambayo hapa haipo. Hamna nchi ambayo hapa haipo. Kila nchi yote unaijua duniani na raia wake lazima wapo hapa. Kwa hiyo ukiniuliza fursa, nitakwambia ziko hapa. Kuna fursa nyingi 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 sana. Ila kuzipata mpaka uje hapa utafute ndipo unapata fursa. Lakini Omani sijaona fursa nyingi sana kama hapa. Kwa hiyo wengi sana wanauliza mtu Omani, siwezi kuzungumzia Qatar au Saudia kwa sababu sina experience nako wala sikujui, lakini 2025 nataka niende Qatar. Inshallah 2025 au mwaka huu mwishoni nitaenda Qatar pia, nitawaletea mrejesho hapa. Na mpango wa kwenda Qatar pia. Hii Gulf nimeenda Bahrain. Bahrain pia kupo kama Omani, hakuna tofauti na Omani. Yaani kama kumepishana kidogo sana. Na ndio maana hata hakuvumi sana, lakini mchongo uko hapa Dubai. Kwa nchi hizi za Kiarabu kama umpata Qatar nenda, kwa sababu pia Qatar kuna fursa nasikia, lakini ngoja nitamleta mtu sikeke ni mmoja hapa ambaye anafanya kazi Qatar, nitaingia naye live. Video ya mwisho nitawaambieni lini naingia naye live, akisha confirm yeye nitawekeni hapa hapa ili mukae attention, niingie naye live pia mumsikie. Sina mengi sana, nisiwachoshe leo. Msisahau kusubscribe, msisahau kucomment, kulike, kushare. Bye bestie.